Ikiwa leo ni Juni 28 mwaka 2024 na ni siku ya Ijumaa, Ijumaa ya mwisho katika mwezi huu hapa wa sita. Karibu sana katika Star TV Adhuhuri. Jina langu naitwa Frankie Tawa. Tuapatane kwa pamoja kuanzia mwanzo wa habari mpaka mwisho wa habari. Nitakayokuletea habari mchana huu wa leo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na ni habari za kitaifa, na tuanzie huko mkoani Dodoma. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameziagiza mamlaka na taasisi zinazohusika kwenye mnyororo wa thamani wa madini ikiwemo Wizara ya Fedha na nyingine kuhakikisha zinasomana na Wizara ya Madini ili kuwawezesha wachimbaji wadogo. Dennis Mwasalanga ana undani wa habari hii.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anahitimisha wiki nzima mahususi kama wiki ya madini ambayo inafika tamati Alhamisi hii Juni 27 na imeandaliwa na Shirikisho la Vyama vya Wachimba Madini Tanzania FEMATA kwa kushirikiana na wadau wengine waliopo kwenye mnyororo wa thamani wa madini ambao wamepata fursa ya kuonesha kazi mbalimbali na teknolojia zilizopo kwenye sekta hiyo.
Naziagiza Wizara ya TAMISEMI ambayo ndio inatunga sheria ndogo kwa pamoja na Wizara ya Madini, nenda mkae mpitie sheria ndogo zinazogusa sheria mama, ikiwemo na hiyo inayoleta kero kwenye tozo mbalimbali. Fanya marekebisho ili wachimbaji wadogo waendelee na kazi yao.
Ahadi ya serikali iliyotiliwa mkazo na Waziri Mkuu ni kuendelea kupanua sekta ya madini, hususan kuwawezesha wachimbaji kupata masoko ya uhakika.
Serikali kwa upande wetu tutaendelea kupanua fursa za masoko ya kila aina ya madini ili ukichimba, ukichenjua, ukiongeza thamani, moja kwa moja unaingia kwenye soko. Serikali itaendelea kuwawezesha wawekezaji wachimbaji wadogo. Tutaendelea kufanya kazi pamoja na wawekezaji wote. Tutaendelea kuhakikisha sekta ya madini inakuwa, lakini tutaongeza fursa za maonesho mbalimbali ya madini ili Watanzania mje kujifunza kwenye madini.
Benki ya NMB ikiwakilisha taasisi za fedha wanasema wataendelea kuwashika mkono wachimba madini ili kumaliza changamoto za kifedha na kuneemeka na sekta hii muhimu hapa nchini.
Hivi sasa benki imefanikiwa kuanzisha jukwaa kwa ajili ya wachimbaji kushughulikia kero za wachimbaji na kuwapatia mikopo. Benki yetu mpaka sasa tumeshatoa jumla ya bilioni 47 kwa wachimbaji wadogo na wakati wapatao 104 na tunaendelea kujifunza.
Baadhi ya wadau mbele ya Waziri Mkuu wanasema wapo tayari kushirikiana na serikali kuhakikisha wanaleta mabadiliko makubwa katika sekta hii.
Na bidhaa zote ambazo tunaziuza, mitambo na magari, tuna support kwa spare pamoja na mafundi, na vile vile kwa wachimbaji wadogo tuna partnership na benki ya Mwanga Hakika Bank kwa ajili ya kuweza kwa finance, ambapo wanatakiwa kuchangia asilimia 20 peke yake.
Wiki ya madini imeongozwa na kauli mbiu madini ni maisha na ni utajiri. Dennis Mwasalanga, Star TV, Dodoma.
Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amezitaka halmashauri zote za mkoa huo kufanya kazi kwa karibu na ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG ili kuepukana na hoja zisizo za lazima.
Chalamila ametoa maelekezo hayo wakati akishiriki kikao cha baraza la madiwani halmashauri ya manispaa ya Kinondoni mahususi kwa ajili ya hoja za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG, ambapo amesema ni muhimu kufanya kazi kwa ukaribu na ofisi hiyo.
Mara nyingi kuna kale katabia ka kuwatuma subordinates kufanya baadhi ya vitu vya msingi. Sasa mwisho wa siku mnakuja linaibuka huku juu, linaibuka likiwa na sura nyingine tena, lakini kumbe ninyi wakuu wa idara ninyi wenyewe wanasema toes your eyes kwenye kila kitu.
Wakati huo huo, Chalamila amezitaka halmashauri zote za mkoa huo kuzingatia ushauri wanaopewa na wakaguzi wa ndani.
Ni kuhusiana pia na matumizi mazuri pia ya vitu vinavyohusu fedha, matumizi, manunuzi, usimamizi. Ni vitu ambavyo vinakuwa vina hoja kubwa sana na ni vitu fulani vidogo vidogo sana. Sasa ofisi ya CAG ikija kwa wakurugenzi hawa, kwa wakuu wa idara hawa, sema huyu ofisi ya CAG inatusumbua sana, inataka rushwa. Lakini kumbe ukweli ni kwamba ni jicho linalokuambia rekebisha hiki.
Na hoja zile zingine zenye harufu harufu au dalili, pengine kuna Kuna hujuma au fraud ambayo imetokea hapo. Tumeona zote hizi zimeendelea kuchukua hatua.
Mstahiki Meya Manispaa ya Kinondoni Songoro Mnyonge pamoja na viongozi mbalimbali ndani ya wilaya hiyo wamesema wataendelea kufanya kazi kwa kushirikiana na kuhakikisha wanaendelea kupata hati safi.
Katika mwaka wa fedha 22/23, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali alitoa jumla ya hoja 29 katika vitabu vyote, kwa maana ya hoja 24 kutoka katika ripoti kubwa ya halmashauri na hoja 5 katika kitabu cha mfuko wa afya pamoja, kwa maana ya Sector Basket Fund.
Lakini ikiwa kama issue isipopata majibu inabadilika inakuwa ni audit query ambayo inakwenda kwa mkuu wa idara, na ikitoka pale kama isipopata majibu sasa inaingia kwenye kitabu cha ambacho kinakwenda kwa Mheshimiwa Rais, na pale inakuwa ni hoja ya ukaguzi.
Tumeiagiza management waendelee na utekelezaji wa hizo hoja, lakini katika hizo hoja sita, nne zipo katika vyombo vya dola. Kwa hiyo nitumie fursa hii vile vile kuomba zile ambazo ziko TAKUKURU, tuwaombe TAKUKURU wakamilishe uchunguzi, kama wataziclear waweze kuziclear, ama kuna watu wa kuchukuliwa hatua basi hatua ziweze kuchukuliwa ili walau hizi hoja ziweze kufungwa.
Katika hatua nyingine, Chalamila amewataka wakuu wa idara na vitengo kutoa ushirikiano wa karibu kwa timu ya CAG pindi inapotekeleza majukumu yake katika halmashauri husika. Kutoka jijini Dar es Salaam, Adam Damian, Star TV.
Asante sana Adam Damian kutoka jijini Dar es Salaam. Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi kupitia programu ya Imarisha Uchumi na Mama Samia IMASA limeshauri makundi mbalimbali ya kina mama, kijana na makundi maalum kujisajili kupata sifa ya kufanya biashara na viwanda vikubwa na miradi mbalimbali ya serikali ili kuondokana na hali duni ya vipato na kushiriki katika uchumi wa taifa. Tupate undani wa habari hii.
Katibu mtendaji wa baraza hilo Bin Isa ametoa ushauri huo kwa makundi hayo wakati baraza hilo lilipofikisha programu ya IMASA katika mkoa wa Mtwara kuwa makundi hayo yanahitajika kujisajili na kukidhi vigezo ili yaweze kuunganishwa kufanya biashara na viwanda vikubwa na miradi mbalimbali ya serikali kwa nia ya kuondokana na vipato duni na kushiriki katika uchumi wa taifa.
Hapa Mtwara na Lindi hasa kuna mradi unakuja wa gesi ambao nyinyi Mtwara, kwa Mtwara bado uko kwenye nafasi nzuri kuliko hata Lindi ukiangalia. Kwa hivyo hiyo ni fursa ambayo inakuja, ambayo nyinyi mkijipanga vizuri mkafanya biashara zenu vizuri, mtafaa zile ni fursa za bure kabisa za
Naye mkuu wa mkoa wa Mtwara Patrick Sawala amesema wamepokea program na wanaenda kuitekeleza pamoja na wataalam kuhakikisha wananchi wanatumia fursa hiyo kushiriki katika uchumi wa taifa lao, ukizingatia mkoa wao una fursa za kilimo, ufugaji, uvuvi na usindikaji wa mazao.
Ukienda katika sekta ya kilimo tuna maeneo ambayo wananchi wetu wanaweza kuwezesha, sio kulima tu, lakini hata uchakataji, kuongeza thamani ya yale mazao yanayotokana na kilimo, uzalishaji na usindikaji wa mazao ya chakula, biashara, lakini mazao ya mifugo vile vile.
Wananchi wa mkoa huo wamesema wamepokea elimu kutoka katika programu hiyo na tayari wameshajisajili na wamejipanga kwenda kuanzisha biashara kwa ajili ya kunufaika na uwezeshaji kutoka katika programu ya IMASA na kuwa mabalozi kwa wengine.
Na sisi tuweze kusikiliza kinachoongelewa, na sasa tumesikia, inabidi tuanze, aloanza kufanya biashara ndogo ndogo aendelee, na tusio kwa bado tuanze kufanya biashara kwa kujiunga kwenye vikundi au mtu mmoja mmoja ili tujikwamue kimaisha.
Programu itakuja kutuwezesha vijana na makundi maalum kuja kutuwezesha ule uchumi uweze kukua zaidi katika mkoa wetu wa Mtwara, kwa sababu elimu ya ukuzaji wa kiuchumi ni sehemu mojawapo pekee kabisa ya kuwezesha maisha ya Kitanzania kuweza kuwa sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Programu ya Imarisha Uchumi na Mama Samia IMASA inalenga kuwakwamua kina mama kupitia vikundi vyao na makundi mengine ya Watanzania likiwemo la vijana na wenye ulemavu. Hamisi Mbega, Star TV.
Na sasa tuelekee mkoani Katavi. Polisi ya usalama barabarani mkoani Katavi imewataka madereva wanaoendesha magari yanayobeba wanafunzi kuwa jeshi halitasita kumchukulia hatua dereva ama msaidizi wa wanafunzi atakayeshindwa kuzingatia sheria za barabarani.
Leopold Fungo ni mkuu wa kikosi cha barabarani mkoa wa Katavi, ametoa kauli hiyo Wakati akifanya ukaguzi wa magari yanayotumiwa na wanafunzi wa shule za awali na msingi, amewataka wamiliki wa magari hayo kuzingatia matakwa ya kisheria ikiwa ni pamoja na kuwa na wasaidizi wa watoto wa shule.
Jukumu letu kama sisi jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani, ni kuhakikisha, kujiridhisha kwamba magari hayo ambayo yanatumiwa na watoto wetu, cha kwanza kuhakikisha kwamba yapo katika hali nzuri. Hatutaki kusikia kwamba magari mabovu yanatoa huduma kwa watoto wetu. Lakini lingine ni kutaka kujiridhisha kwamba kila gari linakuwa na dereva, patron na matron ili kuhakikisha usalama wa watoto wetu.
Aidha, mkuu huyo wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Katavi amesema usalama na ustawi wa watoto wa shule ni jukumu lao kama wamiliki wa shule, huku akiwataka kuzingatia malezi na maadili mema kwa wanafunzi wanaowahudumia.
Tumetoa elimu pia hata kuwatahadharisha wanavyoweka miziki kwenye gari. Muziki wa kwenye gari uwe na nidhamu. Hapana. Kama ni kwaya au kama ni muziki wa kuelimisha, basi uwe ni wa kuelimisha wenye maadili ambayo yanaenda vizuri na makuzi ya watoto.
Katika ukaguzi huo, Lugano Mwakatobe, kaimu afisa mfawidhi toka mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini, ametoa wito kwa wamiliki wa shule kuzingatia masharti na vigezo vya leseni ambazo wamepewa ikiwa ni pamoja na kuepuka kuzidisha abiria.
Lakini pia ningependa kutoa rai wamiliki wa shule wote kuweza kuzingatia masharti na vigezo vya leseni ambavyo wamekuwa wamepewa. Tunatoa leseni za usafirishaji kwa haya magari, lakini wamiliki wengi pia wamekuwa wakikiuka masharti hayo ya usafirishaji. Na tunapenda kuwaambia kwamba wazingatie masharti hayo tunayowapa, ikiwemo kutokuzidisha abiria ambao ni wanafunzi.
Kwa upande wao, wasaidizi wa wanafunzi na madereva wa magari ya shule mbalimbali mkoa wa Katavi wameeleza faida ya elimu waliopatiwa.
Itanisaidia mimi katika kazi yangu kuhakikisha kwamba watoto wote wanapata haki vizuri kwenye gari, na itanisaidia kuvusha watoto kama sehemu ni mbaya, sitovusha mtoto yoyote.
Kutoka Katavi, Alex Ngereza, Star TV.
Uongozi katika halmashauri ya Msalala umetakiwa kuandaa timu itakayokuwa ikishughulikia hoja za CAG, lengo likiwa ni kutoa ufumbuzi wa changamoto zinazosababisha kuwepo kwa hoja zisizojibiwa kwa muda mrefu na kuboresha utendaji wa utekelezaji wa kazi za serikali katika halmashauri hiyo. Elizabeth Charles anafafanua zaidi.
Agizo hilo limetolewa na mkuu wa mkoa wa Shinyanga Anamringi Macha katika mkutano maalum wa baraza la madiwani halmashauri ya Msalala wilaya ya Kahama ulioketi kujadili hoja za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG kwa mwaka wa fedha 2022/2023, ambapo kupitia uwasilishaji wa taarifa ya CAG katika mkutano huo, hoja zilizoibuliwa na CAG kwa mwaka wa fedha 2022/2023 na miaka ya nyuma zinawekwa bayana.
Kwa ujumla hoja 56 zilizoibuliwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka wa fedha 2022/2023 na hoja za miaka ya nyuma, kati ya hizo hoja 16 zimefungwa na hoja 34 ziko kwenye hatua mbalimbali za utekelezaji.
Bado pia tunaendelea kusisitiza maeneo ya makusanyo kwa maana ya mapato. Hizi fedha mbichi kidogo zina changamoto. Kwa hiyo tujitahidi kwamba zinapokelewa, zinapelekwa benki kwa wakati.
Ili kudhibiti kuibuliwa kwa hoja za CAG, watumishi wa halmashauri ya Msalala wanasisitizwa kuwajibika na kufanya kazi kwa mujibu wa kanuni na taratibu zilizowekwa na serikali.
Haya mahoja mara nyingi yanaibuka kwa sababu watu fulani, eneo fulani, wakati fulani wameruka taratibu walizowekewa na matokeo yake ndio tunazalisha hizi hoja. Kwa nadhani kwamba ni eneo la kujipanga ili mwisho wa siku tuweze kuondoka huku tuliko.
Kwa hiyo hapa kinachohitajika ni kuacha mazoea ili hata haya mahoja hoja yapungue.
Tulioonyeshwa na wakaguzi wetu ni semina tosha na ni mafunzo tosha ya kwamba tunakwenda wapi, tumetoka wapi na tunatakiwa tufanye nini.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Shinyanga Anamringi Macha anaitaka halmashauri hiyo kuhakikisha inajibu hoja za CAG kwa wakati na kuelekeza kuundwa kwa kamati maalum ambayo itashughulikia Na kutoa majibu ya hoja zilizoibuliwa.
Actually hatusemi mnaajiri, lakini ndani ya halmashauri, yani watu wanaotoka katika hizi hoja, alafu undeni katimu kwa watu wanne watano, pamoja na kazi zao za kawaida, lakini wawe na kiofisi chao cha kila siku, wakiamka jioni au siku za nafasi za kazi, hata kama watawezeshwa kwa namna yoyote ile, wawe wanahangaika na hizi hoja kila kukicha. Tukifika siku ya mwisho tutakuta hoja zetu ziko namna gani, ziko vizuri.
Halmashauri ya Msalala wilaya ya Kahama imepata hati safi ikiwa ni mwaka wa tatu mfululizo ikipata hati hiyo. Kutoka katika halmashauri ya wilaya ya Msalala mkoani Shinyanga, mimi ni Elizabeth Charles wa Star TV.
Asasi za kiraia AZAKI zimesisitizwa kutoa taarifa za fedha katika mamlaka ya mapato TRA hata kama hazipati faida, kwani zinawajibika kama taasisi, mashirika na makampuni mengine yanavyofanya biashara. Robert Kakwesi ana undani wa habari hii.
Wakurugenzi wa asasi za kiraia AZAKI wakiwa na wasajili wasaidizi wa AZAKI wanaokutana kujadiliana kuhusu ushirikiano baina yao ambao ni watumishi kutoka serikalini na watendaji wa asasi hizo. Katika mkutano huo inabainika kuwa watendaji wa AZAKI wengi wanadhani hawajibiki kulipa kodi au kupeleka taarifa mamlaka ya mapato, ambapo elimu inatolewa na afisa elimu na mawasiliano wa TRA mkoa wa Tabora Wilbard Ruiza kuwa AZAKI zinawajibika kama wengine.
Na utatakiwa kutunza kumbukumbu, kufuata taratibu nyingine zikiwemo hizo za kama unatoa huduma au unauza bidhaa, kuhakikisha una mashine ya EFD, unapouza unatoa risiti na hata unapodai unadai risiti, na mwisho wa mwaka kuandaa hesabu zako na pia kuleta ritani kama makampuni mengine yanavyofanya.
Wakurugenzi wa AZAKI wamefurahishwa na elimu kuhusu TRA, na kupitia mkutano huo mkurugenzi wa asasi ya Ngonedo Edward Mbogo analalamikia kukosa ushirikiano wanapoomba taarifa serikalini, ambapo msajili msaidizi wa AZAKI kutoka mkoa wa Katavi Wilson Kennedy anataka AZAKI kufuata taratibu.
Mara nyingi tunapokwenda kuzitafuta hizo taarifa kwenye halmashauri au kwenye ofisi za mikoa kunakuwa na ukakasi. Huyu anakwambia nenda kwa yule, huyu anakwambia toka kwa huyu, mwingine anakwambia siwezi kukupa kwa sababu labda hizi sera zina taarifa hizi zina siri za serikali.
Msingi, ili mdau aweze kupata taarifa ni lazima afate zile njia ambazo ni formal ways, kwa maana ya kuwasilisha mahitaji yake kwenye mamlaka husika, ikiwa ni pamoja na kuandika barua kwa makatibu tawala wa mikoa, lakini pia na kwa wakurugenzi wa halmashauri. Kufanya hivyo, wahusika hao huwa wanachukua hatua kwa haraka na kuwapatia kwa wakati.
Mkurugenzi wa asasi ya Kioo Edward Simon anaeleza wamejadiliana kuhusu mifumo ya utoaji taarifa na kuwasiliana, mazingira rafiki na wezeshi kwa watu wenye ulemavu, ushirikishwaji na ushiriki kwenye maamuzi na kukubaliana kuijenga Tanzania pamoja.
Kabla ya kikao hiki tulikuwa sio rahisi kujiona kama wamoja, yaani kila mmoja alikuwa anaweza kuvutia kwake na kuona pengine yeye ni bora kuliko mwingine, lakini baada ya mjadala na makubaliano tumekuja kuona kwamba sote tunajenga nyumba moja.
Mkutano huo umehudhuriwa na wasajili wasaidizi wa AZAKI na wakurugenzi wa AZAKI kutoka mikoa mitano ya Dodoma, Katavi, Kigoma, Singida na wenyeji Tabora. Robert Kakwesi, Star TV, Tabora.
Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Caroline Nombo amevitaka vyuo vikuu nchini kufanya tafiti zitakazosaidia kuleta ufumbuzi wa changamoto mbalimbali zinazoikabili jamii. Adan Damian ana taarifa zaidi.
Profesa Nombo ametoa ujumbe huo jijini Dar es Salaam katika kongamano la 12 la sayansi la Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili MUHAS lililowaleta pamoja watafiti wa afya na wadau wa elimu ya juu kutafakari mafanikio yaliyopatikana kupitia tafiti mbalimbali na kuweka mikakati ya pamoja ya kutumia matokeo ya tafiti hizo kuboresha miongozo ya utoaji wa huduma za afya.
Lakini hatuwezi kubaki na matatizo bila kuwa na masuluhisho ya matatizo hayo. Ndio maana tunajua teknolojia imesonga sana, imeenda mbele sana, na kuna matumizi ya akili mnemba katika sekta ya afya. Ukiangalia kiulimwengu, artificial intelligence inatumia sana katika matibabu, Kwa hiyo hata sisi tunapoendelea na majadiliano haya ni muhimu to embrace teknolojia zilizopo ili kuhakikisha kwamba tunatoa huduma za afya zilizokuwa na ufanisi.
Amesema matokeo ya kongamano hilo yasaidie kupatikana kwa njia bora ya kukabiliana na magonjwa yasiyoambukiza ikiwemo afya ya akili, magonjwa ya moyo, saratani, kisukari na presha, na kuimarisha maadili ya watoa huduma za afya.
Tuangalie changamoto ambazo zinatukumba sasa, kwa mfano magonjwa yasiyoambukiza, magonjwa ya uzeeni, afya ya akili, mifumo thabiti ya uendeshaji wa afya ambayo tumeona bado inahitaji kuboreshwa, matumizi ya teknolojia. Haya yote ni masuala ambayo tunapokuwa na majadiliano ya kufanya maboresho hatuwezi kuyaacha kuyashughulikia.
Makamu mkuu wa Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili MUHAS Profesa Apolinari Kamuhabwa amesema chuo hicho kitazidi kujikita kwenye tafiti ambazo zitasaidia kuboresha utoaji wa matibabu hapa nchini.
Kama wewe hufanyi mazoezi, tunaita maisha bweteke, uzito unaongezeka, uwezekano wa kupata magonjwa ni mkubwa sana, especially magonjwa ya shinikizo la damu.
Kwa katika utafiti huu tuligundua kwamba wengi katika wanawake hawa wanatumia vipodozi bila wao wenyewe kujua kwamba hichi kipodozi ninachotumia kina madhara gani na kitu gani kimetumika kutengeneza kipodozi hiki.
Kwa nimependekeza kwamba serikali kupitia Wizara ya Afya kuweka msisitizo kuzuia matumizi ya dawa kiholela kwa mama wajawazito ili kuepusha madhara yatokanayo na matumizi ya dawa kwa wamama wajawazito.
Kongamano hilo kwa mwaka huu ni sehemu ya kumwenzi Rais mstaafu wa awamu ya pili hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi ambaye alikuwa mkuu wa chuo hicho wa kwanza tangu chuo hicho kipandishwe hadhi kuwa chuo kikuu kamili mwaka 2007 hadi umauti ulipomfika Februari 29 mwaka huu akihudumu kwa miaka 17. Msisitizo mkubwa kwa vyuo vikuu nchini ni kuhakikisha vinaendelea kufanya tafiti ambazo zitakuwa na matokeo chanya kwenye jamii. Kutoka jijini Dar es Salaam, Adam Damian, Star TV.
Asante sana Adam Damian kutoka Dar es Salaam. Na sasa ni zamu ya mkoani Tanga. Vijana 75 kutoka chuo cha mafunzo ya ufundi stadi VETA na SIDO jijini Tanga wamepatiwa mafunzo ya namna ya utumiaji wa teknolojia mpya ya vyombo vya moto ikiwemo bajaji na pikipiki zinazotumia mifumo ya umeme. Taarifa zaidi na Mbonea Herman.
Vijana hao 40 wametokea katika chuo cha mafunzo ya ufundi stadi VETA mkoani Tanga na wengine 35 kutoka shirika la viwanda vidogo SIDO wamepatiwa mafunzo hayo namna ya kutumia bajaji hizo. Akizungumza wakati wa mafunzo hayo, ofisa wa mradi huo Abdul Wahabu Isa amesema vijana hao wamejifunza na kuona namna ambavyo bajaji hizo zinaundwa na mifumo ya umeme na mota.
Leo tuko hapa kwa ajili ya mafunzo ya watu waone namna gani hizi bajaji zinaweza kuunganishwa zikiwa zimetoka kiwandani, lakini pia waweze kujionea sasa mifumo hiyo ya umeme pamoja na mota the way inavyofanya kazi. Lengo kubwa na mahususi ni kwa ajili ya vijana waweze kupata awareness na kuviona, kuvishuhudia kwa macho namna gani hivyo vyombo vinafanya kazi, lakini ni jinsi gani ambavyo wataenda kujisaidia katika maisha yao ya kila siku, kuokoa kipato kulingana na shughuli ambazo wanazifanya. Bajaji hii ina uwezo wa kutembea kilomita 80 mpaka 100 kwa chaji ambayo ilikuwa 100% ambayo imechajishwa kwa umeme wa shilingi 3000.
Baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo wamesema yamewapa mwangaza mkubwa na kuona ni jinsi gani teknolojia hiyo inaenda kuwaingizia kipato.
Bajaji ni nzuri sana, zinarahisisha mambo mengi, zinasaidia vile vile, pia hazina gharama. Gharama yake kubwa kabisa ni umeme tu, yaani wewe kisha nyumbani kwako hakukosi luku tu, lakini swala tena la kuingia sheli kutafuta petroli sijui diesel inakuwa hakuna tena. Wewe unawasha chuma chako, chombo chako unakiwasha, unapakia, unapakiza kama ni abiria yako tatu constant na mzigo kidogo, unatembea.
Napenda kuzungumzia bajaji zinazotumia umeme ambayo ni hii hapa, na nimeitumia kwa muda mchache, lakini nimeona manufaa yake ni makubwa, kwa sababu nikitumia bajaji ya kawaida na uwezo wa kuweka mafuta zaidi ya 15,000 kwa siku, lakini hii mfumo wake natumia umeme wa 3,000, yani ni kiwango cha chini sana.
Kwa upande wake, afisa vijana kutoka halmashauri ya jiji la Tanga, Fadhili Jecha, amesema teknolojia hiyo inakwenda kuwarahisishia vijana matumizi ya petroli.
Ujio wa bajaji hizi ambazo zinatumia mfumo wa umeme Zinaenda kuwarahisishia wao kuepukana na gharama kubwa za matumizi ya mafuta ya petroli ambayo ni ya gharama, lakini mwisho wa siku ni teknolojia ambayo mwisho wa siku inawasaidia wao kuweza kupata faida wanapokuwa wanaendesha shughuli zao za usafirishaji.
Teknolojia mpya ya matumizi ya bajaji za mfumo wa umeme huenda zikaenda kuongezea kipato vijana, hususan watakaotumia vyombo hivyo kibiashara. Mbona Herman, Star TV, Tanga.
Hongereni sana vijana wa VETA kwa uvumbuzi wa bajaji ambazo zinatumia umeme. Ukiwa unaendelea kutazama Star TV, hii ni Star TV Adhuhuri, naye kuongozea naitwa Frankie Tawa. Tuende mapumziko mafupi, baada ya kurejea tutaendelea na taarifa yetu ya habari. Endelea kuwa nasi, tafadhali usiondoke.
Huduma ya Mchungaji King James iliyoko Mkorani jijini Mwanza inakukaribisha mpendwa katika ibada ya nguvu ya kurejeshewa. Katika ibada hii utaombewa yale mambo yako yote uliyowahi kuwa nayo na sasa yamekufa au yamepotea, kama vile ajira, mke, mume, magonjwa yanayokutesa, vifungo vya maisha na mengineo mengi. Kwenye ibada hii pia wataombewa wagonjwa wote wa kila namna. E bwana, hii si ya kukosa. Huduma hii iko mbele ya stendi ya Nyegezi, ukumbi wa Bai Executive Hotel, jirani na Shita Plaza, au wasiliana nasi kupitia simu namba 0762 184 869 au 0757 631 463. Wote mnakaribishwa.
Tuongezee maji, tuongezee maji. Ili mmea uweze kula vizuri hivi vitu hivi, unahitaji kupata appetite.
Tunatengenezea vifaa ambavyo vinapatikana katika mazingira yetu.
Kuna macronutrients, tuna micronutrients.
Twende kwa wanafunzi, walichokipata kimekaa sawa sawa.
Wako tayari kufanya kazi na bodi ya pamba pamoja na wizara kwa ujumla.
Kwa hivyo kutakuwa na senta au kituo kikuu cha kutengeneza mbolea.
Jambo kubwa ni kulitazama hili zao la pamba.
Kama ndo unaungana na sisi muda huu hapa, hii ni Star TV Adhuhuri, mimi naitwa Frankie Tawa. Tuelekee huko mkoani Simiyu. Mkuu wa mkoa wa Simiyu Kenani Kihongosi ameuagiza uongozi wa wilaya ya Busega kusimamia ukusanyaji wa mapato ili kupata fedha za kutekeleza miradi ya maendeleo ya wananchi. Shaban Lupimo ana undani wa habari hii.
Kikao maalum cha baraza la madiwani halmashauri ya wilaya ya Busega kujadili hoja za mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali CAG. Mkuu wa mkoa wa Simiyu Kenani Kihongosi anautaka uongozi wa halmashauri kusimamia ukusanyaji wa mapato ili kupata fedha za kutekeleza miradi ya maendeleo ya wananchi.
Tujitahidi kutimiza wajibu, lakini swala la mapato, mkurugenzi wetu ni kupongeze kwa asilimia 95, lakini tuhakikishe tunafika asilimia ngapi? 100. Kwa spidi hii mimi naamini mnaweza. Na mkuu wa wilaya ameniambia, mkurugenzi, umekuja hapa huna hata mwaka, lakini umefanya mageuzi makubwa, tunakutia moyo, endelea. Jambo lingine ambalo napenda kulisisitiza, waliohusika na uzembe hatua zichukuliwe, ili wakati mwingine tusitengeneze nini hoja.
Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Busega Michael Kachoma anaelezea mikakati ya halmashauri kufunga hoja za CAG, huku mwenyekiti wa halmashauri Sundi Mniwe akisisitiza uwajibikaji kwa watumishi wa halmashauri ili kuepuka hoja zitokanazo na uzembe.
Pokea maagizo na maelekezo yote tuliyoyatoa, tunakuahidi tutayafanyia kazi, tutatumia akili zetu na weledi wetu kujisaisha maeneo ambayo tumefanya makosa, mimi na wasaidizi wangu.
Lengo letu ni hoja kupungua zikabaki kuwa chache sana, si nyingi hizi zinazosomeka. Hatuhitaji kuendelea kusomeka na hoja nyingi ambazo hazina faida. Kuna hoja zingine ni uzembe tu kidogo, zinatakiwa zifanyiwe maboresho na marekebisho ili CAG aende kuzifuta na hoja hizo zifutike, tuendelee kupunguza.
Kwa mwaka wa fedha 2023/2024 Halmashauri ya wilaya ya Busega ina hoja za kiukaguzi 79, kati ya hizo 48 zimefungwa na nyingine zikiwa kwenye hatua mbalimbali za utekelezaji. Shabani Lupimo, Star TV, Simiyu.
Meya wa jiji la Tanga Abdulrahman Shiloow amewataka wazazi kuwalinda watoto wao hususan katika kipindi hiki ambacho kimekuwa na matukio mengi ya ukatili kwa watoto wa kike na wa kiume. Mbonea Herman ana undani wa habari hii.
Tujithamini sisi. Kama wewe ni mzazi wa kike, hapo ulipofika ni kwamba umelindwa, umelelewa, mpaka ukafika hapo ulipofika. Sasa na wewe mlee mtoto wako mpaka afike hapo alipofika. Mlee mtoto wako wa kiume mpaka afike hapo alipofika. Kama wewe ni baba, mlee mtoto wako wa kiume mpaka afike hapo alipofika. Hii faida ya mradi huu kuja hapa Tanga, uwe heri kwetu, usiwe shari kwetu.
Vijana wanasema wanashuhudia vitendo vingi vya ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto kwenye maeneo yao, huku jamii ikiwa na desturi ya kumalizana kinyumbani na kuacha matukio hayo yakiendelea kushamiri.
Ni wajibu wa jamii kuhakikisha vikwazo kwa mtoto wa Afrika vinavyoondolewa na uimarishaji ulinzi, pia kuangalia ni vipi watoto wanaweza kuripoti kuhusu ukiukwaji wa haki za binadamu wanaofanyiwa.
Sisi kama vijana wa kata ya Chongoleani tumeshuhudia makosa mengi ya ukatili dhidi ya wanawake na watoto katika kata yetu, zikiwemo kesi za ubakaji na upigaji wa wanawake kwenye nyumba zao. Hapo mwanzo tulihisi utoaji wa taarifa usingekuwa na tija au kutotatuliwa maanani, kwani watu wamekuwa na desturi ya kumalizana kindugundugu kwa kupeana pesa au kusafirisha waathirika wa janga hili mikoa mingine.
Mratibu wa asasi ya kiraia ya vijana jijini Tanga, Tayota George Bwire, anasema vitendo vya ulawiti vinaongezeka na jamii bado haijawa mstari wa mbele kukabiliana navyo. Watoto wanabakwa lakini watu hawasemi. Watoto wanalawitiwa lakini watu hawasemi. Wengine kwenye familia zao, na wakati mwingine mtu anambaka mdogo wake, baba anambaka mtoto wake, lakini watu hawasemi, huku watu wakimalizana kifamilia. Kama alivyosema inspekta wa polisi hapa, watu kumalizana kifamilia ni jambo ambalo limekuwa la kawaida. Kitendo cha kukaa kimya ni kumwathiri mtoto kisaikolojia. Kwa mujibu wa asasi hiyo, matukio mengi ya ulawiti yakifika mahakamani yanakwama kutokana na ndugu na jamaa kuelewana na hivyo kupoteza ushahidi, jambo ambalo linatajwa kuathiri mapambano dhidi ya vitendo hivyo. Mbona ya Herman, Star TV, Tanga.
Kila mmoja ana wajibu wa kuweza kutekeleza au kukomesha au kukataa ukatili wa kijinsia kwa sasa hivi. Katika kuhakikisha Watanzania wengi wananufaika na huduma jumuishi za kifedha, taasisi ya fedha nchini zimeendelea kubuni mikakati na mbinu zitakazowezesha Watanzania wengi zaidi kupata huduma za rasmi za kibenki kwa gharama nafuu ili waweze kujiongezea kipato na kujikwamua na umasikini.
Hatua hii ni katika kuunga mkono jitihada za serikali za kuhakikisha Tanzania inaendana na mapinduzi ya kiuchumi kwa kuhakikisha wananchi wanajiunga na kutumia mifumo rasmi ya kibenki. Kwa kuona umuhimu huo, Benki ya Equity Tanzania imezindua rasmi mfumo mpya wa kiteknolojia wa kufungua na kupata akaunti rasmi za benki hiyo kwa njia ya simu ijulikanayo kama Hapo Hapo, simu yako akaunti yako.
Kwa kuweka huduma hii hapo hapo itawawezesha sasa wananchi kuweza kupata akaunti za benki kwa njia rahisi sana, kwa sababu huduma za benki zimekuwa zikipatikana kwa shida, milolongo mirefu, lakini kwa hili sasa tunatarajia Watanzania sasa watajumuishwa katika huduma za kifedha kwa kufungua akaunti za benki yetu ya Equity kwa kutumia simu zao za mkononi.
Mfumo huo unatajwa kuwa rahisi na haraka na wenye kuendana na mapinduzi ya sayansi na teknolojia katika mageuzi ya mifumo ya kidigitali katika uchumi wa nchi, huku ukilenga kuleta mabadiliko ya njia ya ufunguzi wa akaunti wa hapo awali.
Na akaunti hiyo inatumika Tanzania, Afrika Mashariki au kimataifa zaidi. Kwa hiyo mimi nitoe shukrani kwa uongozi, lakini pia nitoe wito kwa wananchi sasa Wasipate shida ya kutembea na makaratasi na vitu vingine katika kwa ajili ya kutafuta namna ya kufungua akaunti.
Huduma hii inatusaidia kuondoa foleni, yani msongamano wa watu. Kwa hiyo inatusaidia kupunguza yani foleni, unapata huduma hii kwa haraka.
Huduma jumuishi za fedha ni miongoni mwa vipaumbele vya nchi, pia ni lengo muhimu la Dira ya Taifa la Maendeleo ya mwaka 2025 pamoja na Mpango wa Maendeleo ya Taifa wa miaka 5.
Wamiliki wa shule binafsi wameshauriwa kutumia mifumo ya kidigitali katika kupokea malipo ya ada za wanafunzi na utoaji wa huduma nyingine ili kuchochea ukuaji wa uchumi kidigitali nchini na kujihakikishia usalama wa fedha zao. Athman Mihula ana undani wa habari hii.
Ushauri huo umetolewa na mkuu wa kitengo cha malipo kutoka Airtel Money, Janet Kwilasa, jijini Dar es Salaam katika uzinduzi wa mfumo wa malipo ya ada ya wanafunzi kwa njia ya kidijitali uitwao Airtel Money School Pay, ambao utawawezesha wazazi kuwalipia ada watoto wao kwa kutumia huduma ya Airtel Money.
Airtel Money imejikita katika kuendeleza na kuleta mifumo mbalimbali ikiwemo mfumo huu wa Airtel Money School Pay ili kuweza kuongeza uchumi, financial inclusion, lakini pia kuweza kuhifadhi mazingira na kutochafua katika kupunguza matumizi hasa ya karatasi.
Kwa upande wao, wamiliki wa shule za binafsi wamesema mfumo huo sio tu utawasaidia wao katika ukusanyaji na usimamizi wa fedha, bali pia utaokoa muda wa wazazi wanaopoteza kupanga msururu kulipa ada za watoto wao.
Sisi kama schools inatusaidia katika kufanya proper financial management ya taasisi yetu kwa ujumla.
Sisi tunashukuru tumepokea mfumo na niwasihi sana Airtel na kuwaomba kujitahidi. Dalili ni nzuri za mwanzo, mjitahidi jambo liwe sustainable.
Mfumo wa malipo ya ada kwa njia ya kidijitali Airtel Money School Pay ni mfumo unaotumiwa na shule binafsi bila malipo, huku ukiwawezesha wazazi kupata taarifa za ada za watoto wao na mambo mengine ya shule kwa kutumia simu zao za mkononi. Athman Mihula, Star TV, Dar es Salaam.
Na sasa tuungane na mwandishi wetu wa habari kutoka Zanzibar, Abdalla Pandu, na habari kwamba katibu mtendaji wa Tume ya Utangazaji Zanzibar, Suleiman Abdalla, amewataka viongozi wa vituo vya habari kufuata utaratibu ili kuhakikisha vituo hivyo vinasajiliwa kwa mujibu na taratibu na sheria za nchi ili kuepuka usumbufu.
Akizungumza wakati akikabidhi cheti cha utambulisho wa kituo cha habari cha Mafunzo Online TV, anasema imefika wakati sasa kufuata taratibu na nidhamu ya kazi za habari.
Lakini sisi pia kama watendaji katika Tume ya Utangazaji tutaendelea kutoa elimu mbalimbali kwa wale wote kwa hapa Zanzibar ambao wanataka kuanzisha TV hizi za mtandaoni, wanataka kuanzisha redio, wanataka kuanzisha TV. Taasisi pekee ambayo imepewa mamlaka kisheria ni Tume ya Utangazaji Zanzibar.
Kamishna wa Chuo cha Mafunzo Zanzibar, Kanali Hamis Bakari Hamis, anasema chuo cha mafunzo kipo kufundisha na kuhamasisha kufuata sheria, na ndio maana wakaanzisha kituo hicho kwa kufuata taratibu zote za kisheria.
Kwa hiyo tumefanya hili kwa kusudi kwamba tukuonesha mfano na kwa wengine kwamba sisi wenyewe ni law enforcers, kwa hiyo lazima tufuate sheria. Kwa hiyo tumefuata taratibu hizi kuonesha utii wetu kwa serikali yetu, lakini kwa sheria ya nchi na taratibu zote ambazo zimewekwa.
Suala la kuanzisha kwa kituo cha kujiendeleza kwa vijana, kamishna huyo anasema kwamba kumetokana na kuwanusuru vijana wengi wanaokinzana na sheria kunakowapelekea kuhukumiwa ama kuwekwa kizuizini.
Sasa tukasema kumbe sisi tusikae kusubiria waje ndani ndo tuwarekebishe humu ndani. Kwa nini tusiwafuate huko nje? Ndio likaja wazo basi tuanzishe hata hii center ya kuwapa kazi za mikono au kazi za amali, ili tuwafundishe ujuzi mdogo mdogo waweze wasikae vijiweni wakubali wakaingia ndani. Hii ilikuwa ndio dhana ambayo imetupelekea sisi kuanzisha hii mafunzo training center ya mambo ya amali.
Naibu Kamishna Chuo cha Mafunzo Zanzibar Daudi Antoni Luswaga ameshauri uanzishwaji wa vipindi mbalimbali vitakavyosaidia katika kubadili tabia za vijana ili kuwa wazalendo na nchi yao badala ya kujiingiza katika ushabiki unaoweza kuhatarisha usalama wa nchi.
Kipindi cha urekebishaji tabia kwa watu wanaokuja chuo cha mafunzo Lakini pia kutoa elimu kwa jamii, wale ambao wapo kule nje wasije huku. Tuwe na kipindi maalum cha kutoa elimu na kutoa taaluma zetu ambazo tunazifanya huku.
Makamu wa Rais wa Baraza la Habari Tanzania Yusuf Khamis amesisitiza ufinyanzi wa wanahabari kwa ngazi za awali ili kupata waandishi watakaokuwa na ufanisi kwa maendeleo endelevu.
Tumeondosha vyuo vya kati hivi, tumeviondosha, wazungu wanaita tertiary college. Hizi ndo zile ambazo zinawafinyanga watu ili wakawa bora zaidi na baadaye wakaweza kufanya kazi kwa ufanisi.
Msukumo wa uanzishaji wa kituo cha habari umetokana na uzalishaji wa wanafunzi katika chuo cha mafunzo Vocational Center. Abdalla Pandu, Star TV, Zanzibar.
Asante sana Abdalla Pandu kutoka Zanzibar. Watanzania na madhehebu ya kidini wametakiwa kuondokana na imani potofu juu ya uchangiaji damu na kuungana na serikali katika kuhakikisha benki za damu salama zinakuwa na damu ya kutosha kwa kuchangia damu ili kusaidia kuokoa maisha ya wahitaji. Taarifa ya kwake Elisha Ndalo inasomwa studio.
Ni katika zoezi la kuchangia damu lililohusisha waumini wa kanisa la Tanzania Assemblies of God VLCC Mwanza, ikiwa ni mwendelezo wa shamra shamra za maadhimisho ya miaka 85 ya kanisa hilo yatakayofanyika ngazi ya kanda ya Ziwa katika kanisa la VLCC Mwanza. Mkurugenzi mkuu wa idara ya elimu taifa TAG, ambaye pia ni katibu wa kanda ya Ziwa na mchungaji kiongozi wa kanisa la VLCC Mwanza, Mchungaji Exaudi Lisulile, anahimiza uchangiaji damu kuokoa maisha ya wagonjwa kama sehemu ya kufuata maandiko kwa vitendo.
Watanzania wenzetu wapo ambao wamepata ajali, wako ambao wanawake wajawazito wanataka kujifungua hospitali, damu wameishiwa, tunahitaji kuokoa maisha yao.
Mratibu wa damu salama manispaa ya Ilemela Martin Machela anabainisha upungufu wa damu katika wilaya hiyo, huku mratibu wa zoezi hilo Mchungaji Jeremia Sandeti akibainisha lengo la kanisa kuchangia damu.
Kuna watoto chini ya miaka 5 wana uhitaji mkubwa wa damu, wenye magonjwa sugu kama selimundu.
Tunaamini kwa habari ya kumtumikia Mungu kwa kuwatumikia watu wake, na hivyo mojawapo ya kuwatumikia watu wa Mungu ni kuwezesha kwa kuchangia damu hii.
Baadhi ya wanafunzi wa chuo cha Biblia cha kanisa la TAG kanda ya Ziwa pamoja na waumini wa kanisa hilo wamesema zoezi hilo la uchangiaji damu ni muhimu katika kuhakikisha Watanzania wanasaidiwa kutokana na changamoto ya damu.
Sasa zoezi hili lilipokuja hapa chuoni, nilijisikia vizuri kuchangia kwa ajili ya kuwasaidia wanawake wenzangu.
Nimeamua kuja kuchangia damu kwa ajili ya Watanzania wenzangu ambao wanakuwa na tatizo la upungufu wa damu.
Jisikia vizuri kuchangia damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya mama pamoja na mtoto.
Tanzania Assemblies of God ni kanisa lililotokana na uamsho ulioanzia huko mtaa wa Azusa, California nchini Marekani mwanzoni mwa karne ya 20. D ambaye awali alikuwa misionari wa kujitegemea alianzisha kanisa la Pentecost Holiness Association PHA mnamo mwaka 1928, ambapo ibada ya kwanza hasa ya kanisa hilo ilianza mapema mwaka 1929 huko Igale, mkoa wa Mwanza, na baadaye kanisa la TAG kuenea katika maeneo mbalimbali nchini. Grace Mbise, Star TV, Mwanza.
Tujitahidi kuchangia. Ukichangia damu wewe peke yako utakuwa umeokoa maisha ya mwingine. Na kufikia hapo ndo mwisho wa Star TV Adhuhuri. Kwa niaba ya chumba cha habari, mimi naitwa Frankie Tawa. Kumbuka kwamba leo ni Juni 28 mwaka 2024, siku ya Ijumaa. Wengi wanasema ni Friday. Weekend ndio imeanza. Mimi nikutakie weekend njema na yenye baraka, na vipindi vyote ambavyo vinaendelea Star TV ni bora zaidi. Bye bye.